Katika uongozi uliopita wa miaka yangu mitano alikuwahi kutokea, lakini kumbe kwa wema wake ilibidi nirudi ili nishuhudie mambo kama haya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kweli swala la uhaba wa madarasa kwenye kitongoji cha Bwilingu ambacho kina shule nne, uhaba mkubwa mno. Jitihada za awali kama kitongoji na viongozi mbalimbali katika jimbo letu la Chalinze kwa ushirikiano wa pamoja tuliweza kujenga madarasa 8, bado hatua ya finishing kwenye shule mbili, lakini bado shule nyingine mbili ikiwepo hii ya Kibiki na Chalinze Mzee, tatizo pia lilikuwa bado. Jambo hili linalofanyika mahali hapa leo tuliibua kwenye mkutano mkuu wa kitongoji na tulianzisha michango ya shilingi 2,000 kwa wananchi. Mchango bado unaendelea. Niwashukuru wadau ambao wameitikia wito huu kwa kuonyesha kwa dhati kwamba wana nia na maendeleo ya shule yetu. Mungu azidi kuwabariki, kwa sababu si kwamba wanapoteza bali wanawekeza mbele za Mwenyezi Mungu. Uzuri wa Mungu wetu anakulipa maradufu kwa kile ulichokitoa. Na kuna usemi wa mama yetu wa rais mstaafu, mtoto wa mwenzako ni mwanao. Wadau wameonyesha jinsi gani walivyokuwa na uchungu na watoto wa shule yetu ya Kibiki. Mimi niombe muendelee na moyo huo. Niwashukuru ndugu wa Chalinze Tunayoitaka kwa kuonyesha kwa matendo kweli Chalinze wanayoitaka isiwe katika kusema tu, bali iwe katika vitendo. Na leo inaonyesha jinsi gani wapo katika vitendo. Kwa kweli jambo hili ni jambo la kihistoria, halijawahi kutokea na nafikiri itakuwa mfano kwa sehemu nyingine. Nizidi kusema tu moyo huu uendelee na siku zijazo hii iwe kama ni chachu tu ya maendeleo. Niwashukuru pia wananchi wa kitongoji cha Bwilingu kwa sababu awali na wao walionyesha nia yao kwa kuanza kuchimba msingi kipindi cha mvua, tope na maji, lakini walijitolea nia ya kuona watoto wao wanapata elimu sehemu iliyo bora. Waendelee na moyo huo na wajue michango ya wadau jinsi gani wanavyojitoa, pia na wazazi nao waonyeshe moyo kwamba wameupokea huu mchango kwa moyo pale na wao watakapoonyesha wao katika yale mambo ambayo yatakayohusu wananchi, tujitolee kwa nguvu zetu. Niwaahidi nitasimamia vizuri maendeleo ya kitongoji chetu hususani kwenye upande wa elimu. Najua tukimaliza hapa pia Chalinze Mzee nako tunadaiwa kwenyewe, nako pia kuna upungufu wa madarasa, kuna upungufu wa nyumba za walimu, kuna mambo mengi ya changamoto ndani ya shule zetu. Kwa kuwa wadau mmeliona hili, mimi niombe huu moyo uendelee na shule nyingine na katika masuala mengine ya maendeleo. Muda hautoshi kwa kuwa wapo wengi wenzangu nao watazungumza. Kama